Mohamed. Safi sana. Sasa ni aina gani ya vipindi kwako ni mahususi sana?
Vipindi vyovyote ambavyo vitaleta entertainment, vipindi vyovyote ambavyo vitakusanya vijana ambao wanapenda kufurahi, ambao wanakuwa na stress ila wanataka sehemu ya kupumzika, mawazo yao yaishe.
Mkurugenzi hapa anakupa kipindi, nakupa talk show. Umeingia kwenye segment. Segment yako ni ya dakika 15. Wewe ukija hapo unataka kuwafanya waliopo barabarani au waliopo njiani wa enjoy, sawa eh? Yupo zake mtu na simu anakutazama kwenye YouTube, sawa eh? Na wakati huo mvua kubwa sana inanyesha, ndio umefika kwenye kipindi. Naomba nikukaribishe uitendee haki segment yako, na siku hiyo nitataka tuzungumzie kuhusiana na hali ya hewa. Mvua kubwa inanyesha kudadadadadadada.
Just imagine, ilishawahi
Kamera yako hiyo hapo eh?
Okay. Just imagine, ilishawahi kukutokea upo ndani ya gari, na hii hali ya hewa ya Mwanza kama unavyoiona, upo ndani ya gari alafu mvua inanyesha kubwa, ila kujiangalia mfukoni unajiona hauna nauli. Hapo ndo huwa mawazo yanaanza kuja kichwani kwamba nikipata mshahara wangu, huu mshahara natakiwa ninunue gari. Haya mambo ya kuteseka mimi sitaki. Huu mshahara natakiwa ninunue gari. Lakini siku mshahara unavyoingia, mambo ya gari, mambo yanatakiwa nipate kazi nyingine ambayo itakuwa ni karibu na kwangu, yote unayasahau. Mshahara ukishaingia kwa wanaume, umeshaingia, umeshaenda ATM, umetoa hela unazo mfukoni. Wakati huo kuna kuwaga na kaujinga fulani hivi kana kuongelesha kichwani, kana kuhusu hela. Hela unasikia kabisa inakuja kichwani inaanza kuambia, oi kaka, chifu, angalia vizuri, angalia vizuri. Wewe unakuwa umetembea zako, una hatia, mtoto wa watu, unatembea, una shughuli zako, lakini hela inakwambia hivi, ina maana unaumwa nini? Na wewe unaijibu hela ndani kwa ndani kwamba mimi siumwi kitu. Hela itakuuliza, macho yanaona? Utaiambia haya, macho yanaona. Au ulioni unaliona. Hela yenyewe wewe utaanza, wewe utakuwa mtakatifu, lakini hela itakwambia geuka, wewe geuka, kwani utafanya nini? Geuka. Oi, geuka. Itabidi ugeuke taratibu taratibu kuliangalia. Utageuka, utaliangalia, hela itakwambia kwani una shilingi ngapi hapo? Na utaijibu hela. Hapa mfukoni sina hela, ni 30,000. Hiyo ni hela nyingi. Sate ni hela nyingi. Hela lazima ongee na hela. Mnakuwa mnafanya communication, mutual communication. Hela inakwambia ongea wewe, ongea, mpe hela huyo, mpe hela. Hela itakuuliza kwani hauna hela kwenye simu? Utaambia hela ipo kwenye simu ila na matumizi. Hela itakwambia matumizi ndio haya, ndio haya. Hela itakwambia sasa namna ya kufanya hapa, usiombe namba kwa njia za kawaida. Fanya mambo ambayo si ya kikawaida. Nenda kaombe namba kwa njia mpya. Hela utaiuliza hela, sasa napataje namba? Unaenda pale kwa ule mtoto, unatoa simu, mambo. Hakuna mwanamke ambaye huwa anakataa mambo ya mtu ambaye ana mshahara. Wanawake huwa wanajua huyu ana hela, huyu. Unanukia tu hela.
Rudia tena hapo mwanangu, hakuna mwanamke.
Hakuna mwanamke ambaye huwa anakataa kutoa namba ya mtu mwenye hela.
Asante.
Wanawake waga wana kitu fulani hivi, unakuwa unanukia, yani unaonekana una nuru, una nuru. Unachukua simu, mambo. Atakuangalia juu mpaka chini, ila huwa wakifika hapa wanaangalia yaliyomo. We, watakuta mfuko umetuna, obvious hela huwaga ijifichi, ni kama pembe la ng'ombe.